Upate kujua rafiki wa kweli au rafiki wa unafiki, au ya kwamba mawazo haya huyu mtu ananiwazia mawazo mema au mabaya. Kwa kuwa muda hautoshi, lakini nitaka ndugu zangu waimbe pale, labda wataimba mwishoni. Ofa, ofa, ofa. Unajua ofa ni mawazo sio mawazo mazuri, lakini unaweza ukaona ni wazo kama ambalo linakuwa sawa. Mtu anaweza akakupa chakula, akakupa kasoda, akakupa kachipsi, lakini ndani yake ameweka nini? Ameweka nini? Ndoano tena kali. Na akiisha kukunasa basi amekumaliza. Anaharibu ujasiri wako, anaharibu huduma yako, anaharibu kipawa chako ulicho nacho, anaharibu maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo kama Mkristo uliyeokoka unapaswa kuwa makini sana, hasa nyakati tulizo nazo. Wanafiki ni wengi sana, wanakuchekea, lakini kumbe ndani ana lake, kumbe ndani anapanga kukuua, kumbe ndani amepanga kukuharibu, kuyaharibu maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu unapaswa kuwa makini nyakati tulizo nazo. Wakristo wapendwa, nyinyi ambao mnategemea kuingia katika mbingu, uwe makini, simama imara, usitikiswe wala usiumbishwe, wala imani yako mtu asije akakuhangamiza akaharibu imani yako. Chunga sana ulicho nacho, chunga wokovu wako. Shetani katika siku za mwisho anawatafuta sana ninyi mliookoka, wana wa Mungu. Wewe uliyeitwa ukakubali kuokoka, ukaacha maisha ya zamani, ukaacha maisha na tabia na mwenendo wa zamani, Shetani ana hila, anataka kurudishe katika njia zake zilizo mbaya, aharibu maisha yako. Kwa hiyo kama kanisa, Mungu anatutaka tupate kuweza kuzijua hila za shetani, tujue mawazo ya Ibilisi. Inawezekana. Kama wewe huwezi, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nipate kujua hili lililoko mbele yangu ni mtego wa Ibilisi, ni hila za shetani au namna gani? Lakini nataka kukwambia kwamba Mungu anapomtazama mwanadamu anajua ndani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona, hebu tusome maandiko haya ili kusudi tupate kwenda na somo letu katika mchana huu wa leo. Tuangalie katika Wakorinto wa pili hiyo sura ya 2 na mstari wa 11. Mtume Paulo anasemaje kwa kanisa?
Shetani asije kapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Shetani asije akatushinda. Tuna nafasi ya pekee kanisa kuzijua fikra za nani? Fikra za shetani. Kujua mawazo ya shetani. Kujua hila za shetani. Katika kitabu cha Efeso 6 anasema hatimaye iweni hodari. Na nyakati hizi anasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, ili mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Hila za shetani zipo wazi wazi, na zinatenda kazi na zinafanya kazi ili kumfanya mtu wa Mungu aweze kurudi nyuma. Kwa mfano, hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 anzia ule mstari wa 18 unasemaje? Ufunuo wa Yohana. Maana nataka uelewe hasa nyakati tulizonazo sasa ni nyakati za namna gani. Ufunuo sura ya ngapi? Ya 2, anzia mstari wa 18.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu,
Thiatira andika, haya ndiyo anayonena mwana wa Mungu,
yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto,
yeye ambaye ana macho yake, yani Yesu, Kama mwale wa moto,
na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
na miguu yake ni kama mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Nayajua matendo yako, na upendo na imani na huduma na subira yako,
Nayajua matendo yako, matendo na imani na subira yako, anasema naijua.
tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Lakini na neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Lakini na neno juu yako, ya kwamba wewe unamridhia yule mwanamke Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
huyu ambaye anajiita nabii katika siku za leo, alafu huyo huyo anawafundisha watumishi wa Mungu kufanya yaliyo mabaya, machukizo mbele zangu.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka,
Anawafundisha kuzini, anawafundisha kula sadaka ambazo tokana na mashetani. Ai, Bwana apewe sifa.
Nami nimempa muda ili atubu,
Nimempa muda ili apate kutubu,
wala hataki kuutubia uzinzi wake.
lakini hataki kutubu kwa ajili ya uzinzi wake.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda
Nitamtupa juu ya kitanda na hao wanaozini pamoja naye
na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
wapate dhiki kuu wasipotubia matendo yao. Asante. Bwana apewe sifa. Namuona mwana wa Mungu jinsi anavyoona. Anamwambia Yohana, andika. Anamwambia Yohana, andika mambo haya. Waambie habari za roho ya mwanamke anaitwa Yezebeli. Ni hatari. Ni hatari. Huyo ni mbaya. Mawazo yake ni mabaya. Hasa katika siku tulizo nazo za leo, huyu Yezebeli ni shetani ambaye kazi yake ni kuwalewesha wakuu, kuwalewesha watumishi, kuwafanya watu wa Mungu wapate kuweza kuchanganyikiwa na kuiacha imani ya kweli. Hayo unapaswa mtu wa Mungu kujua. Nikuta sehemu moja watu wanakimbiliana, wanakwenda eti huku kuna mkutano wa ajabu, kuna nguvu huku, kuna nguvu za ajabu huku, kuna wanapiga power huku, kuna kanyaga mafuta huku na hivi. Mmewahi kukaa na kufikiria kwa nini Yesu hakuwepo kukanyaga mafuta? Hayakuwepo. Kwa nini hakuwepo michanga? Haikuwepo michanga. Kwa nini hakuwepo kokoto? Hazikuwepo kokoto, hakuwepo na uwezo. Mbona shetani alikuja akamjaribu akasema, geuza mawe hayo yawe nini? Yawe mkate. Geuza. Yalikuwepo mawe. Yalikuwepo mawe. Angeliweza kusema okay, niwape kokoto wanadamu ili wapate muujiza. Sikiliza, nataka uelewe hila za shetani katika dakika ya mwisho ambazo zinataka kuwaondoa Wakristo katika imani ya kweli. Shetani anataka kuwaondoa katika imani ya Kikristo iliyo halisia. Anataka kuwaondoa katika imani ya kweli. Sikiliza mtu wa Mungu, asubuhi ya leo yuko Yezebeli, ana mawazo mabaya, ana hila, anatafuta katika dakika hizi za mwisho, anataka kuangushe katika uzinzi, anataka kuangushe katika imani, anataka kuangushe katika mambo ya kumtumikia Mungu, anataka kuvunja moyo. Nilikuwa namsikiza hapa mzee wa kanisa, wengine hawapo, wametukimbia kwa sababu ya ujenzi. Lakini wengine habari za zinaa wanapeleka pesa kwa nyumba ndogo ndogo. Kwa Mungu, mtolee Mungu hapana. Wengine wanapeleka kwa waganga wa kienyeji. Lakini sadaka yako hutaki kumtolea Mungu kwa sababu una roho ya Yezebeli. Yezebeli akimkamata mtu hawezi kufanya jambo la Mungu wake. Mungu anataka tutubu. Anataka tutengeneze mambo yetu, maisha yetu, Tuweke upatanisho na Mungu wetu. Jipatanishe na sadaka. Jipatanishe katika utumishi. Jipatanishe katika mawazo mazuri. Huyu Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Kwa nini hutaki kuyafuata mawazo ya Mungu? Leo watu wanafuata mawazo ya wanadamu, wanafuata mawazo ya kishetani, wanawaza ni unajua Mungu anatuwazia nini na shetani anakuwazia nini? Hebu twende tuangalie maandiko machache katika Biblia. Mawazo ya Mungu anasemaje? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, tunataka tuone wazo la Mungu kwa ajili yako.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia,
na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa, kitambaacho juu ya nchi.
kila kinachotambaa, kinachotambaa juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Akamuumba mtu kwa mfano wa Mungu.
kwa mfano wa Mungu, alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano wa Mungu akamuumba wewe mwanamume ambaye uko hapa, na kwa mfano wa Mungu ukaumbwa wewe mwanamke ambaye uko hapa. Ni mtu. Haleluya. Kwa nini umkwepe Mungu? Nionyeshe mahali popote ambapo imeandikwa Biblia au kitabu chochote ya kwamba shetani alimuumba mwanadamu. Onyesha wazo la Mungu kumuumba mwanadamu, amuumbe mwanadamu aliye mzuri. Akamuumba mwanamume, akamuumba mwanamke, akawaumba, akawaweka ili mpate kutawala, ili mpate kuweza kumtumikia Mungu wako. Mungu hakukuweka kwa hasara. Mungu amekuweka kwa faida. Mungu amekupa kibali wewe cha kuishi hapa duniani. Mungu amekupenda sana. Hata Biblia inasema mwanadamu alipoingia katika dhambi, Mungu bado anampenda nani? Mwanadamu. Hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee. Nataka uelewe ya kwamba Mungu amekuumba. Usikubali ujinga wa shetani. Nisikilize, tuangalie katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 29 mstari wa 11, msomaji wangu. 29 Yeremia na mstari wa 11.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Mungu anasema nayajua mawazo ninayowawazieni ninyi, asema Bwana.
asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Mungu anawaza mawazo ya amani,
wala si ya mabaya,
wala sio mabaya juu ya mwanadamu.
kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho.
Mawazo ya Mungu ni kukupa wewe mama, baba tumaini katika siku zako zote.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Mungu amewapa nafasi ya kumuita na kumwambia lolote kama watoto, kila ambacho mlicho nacho mnachokihitaji. Bwana apewe sifa. Hebu angalia mawazo hayo ya Mungu. Lakini watu wanamwepuka Mungu, watu wanamkimbia Mungu, watu wanamwepuka Mungu, watu wanakwenda kinyume na Mungu. Mungu aliyekuumba anakupenda. Mungu aliyekuumba wewe baba, wewe mama, huyo Mungu anataka umsikilize. Mawazo yake ni mazuri. Mawazo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania ni mazuri. Mawazo kwa ajili ya kanisa letu la EAGT ni mazuri. Mawazo kwa ajili yako mzee wa kanisa shemasi ni mazuri ya Mungu. Mawazo kwa ajili ya wanakwaya, Mungu anawazia yaliyo mema, sio mabaya. Sio mabaya. Lakini nani anatuwazia yaliyo mabaya? Sikiliza, nataka nikupe hapa kidogo uelewe. Anayetuwazia mawazo mabaya. Mwanzo 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Tunataka tuangalie mawazo ya yule ambaye anatuwazia vibaya. Mungu hatuwazii vibaya. Mungu anataka ubarikiwe. Mungu anataka uwe tajiri. Mungu anataka usome vizuri. Mungu anataka ulale mahali pazuri. Mungu anataka uwe na gari. Mungu anataka uwe na nyumba. Mungu anataka uwe na shamba. Mungu anataka uwe na watoto. Lakini nani anayewaza kinyume na hayo mapenzi ya Mungu, anayekuwazia mabaya? Soma katika kitabu hicho cha Mwanzo.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Kuna nyoka alikuwa mwelevu sana ambaye alikuwa kinyume na Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile miti, matunda ya miti yote katika bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akabidi ajifungue, yaani aweke moyo wake wazi.
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Anaanza kutoa vile vyote kwamba matunda ya miti yote tunaweza tukala,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
lakini matunda ya mti wa katikati katika bustani,
Mungu amesema msiale wala msiyaguse,
Mungu amesema msiale wala kuyagusa, msije mkafa.
msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke, mawazo ya nyoka anamwambia huyu mwanamke,
hakika hamtakufa,
anasema eti hakika hamtakufa,
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo
siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, alafu na nyinyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Wapendwa, sikilizeni hila za shetani. Mawazo mabaya yalianza. Shetani, Biblia inatuambia kwamba kabla ya kushushwa hapa duniani alikuwa kule mbinguni. Huyu alikuwa ameumbwa na Mungu, na alipokuwa anatembea mziki unaimba, mziki unacheza, mziki kila anapotembea, yani kule, yani hata yani akiruka kipaa ni mziki, akiteremka ni mziki, akikanyaga ni mziki. Lakini moyoni mwake yakaja mawazo mabaya machafu ya kwamba sasa kilichobakia natakiwa niwe nani? Niwe Mungu. Niwe Mungu. Kuna watu wana mawazo mabaya. Wengine wanataka utajiri. Hata wengine wamejiingiza kwenye ushoga kwa sababu ya kutafuta utajiri. Hayo ni mawazo potofu. Hawataki kumtafuta Mungu. Maana Mungu amesema hivi katika Mithali 8 mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa nini? Kwa bidii. Mpendwa, fanya bidii ya kazi, fanya bidii, Mungu atakubariki. Heshima na utajiri viko kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Ukimpenda Mungu, ukamsikiliza Mungu, ukamtii Mungu, ukayafuata mawazo ya Mungu, kwa nini Mungu asikubariki? Wale ambao hawataki kumsikiliza mawazo ya nani? Ya Mungu, wako radhi kusikiliza mawazo ya shetani. Na shetani anakuambia ingia kwenye ushoga. Shetani anakuambia ingia kwenye bangi. Shetani atakwambia ingia kwenye mitaa uwe kahaba. Shetani ataleta mawazo ya kwamba nenda hivi nafanya hivi. Hivyo ndivyo ambavyo shetani anavyowaza juu ya mwanadamu. Anataka aharibu sifa zako, maisha yako, anataka yaharibu uende kuishia naye jehanamu. Sasa utambue na uelewe ya kwamba mawazo ya shetani anawaza yaliyo mabaya na machafu juu yako wewe usifanikiwe. Lakini Mungu anataka ufanikiwe. Haleluya. Mungu anataka ufanikiwe. Hebu tuangalie andiko lingine ambalo shetani anatumia. Mwanzo 16, tuangalie mstari wa 4. Mwanzo 16, tuanzie mstari wa 4. Msomaji wangu, usome huo mstari, sikiliza kwa makini.
Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Sole 16
Yes. Mstari wa 4.
mstari wa 4.
Yes.
Aha, hebu nenda mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15 unasemaje?
Mwanzo 16 mstari wa 15.
Sole, Waamuzi.
Waamuzi.
Sore, badilisha hapo. Kumbe ilikuwa ni Waamuzi, sikuona vizuri.
Waamuzi
Waamuzi
16
16 mstari wa 4.
mstari Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo,
akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki.
Huyu alikuwa ni nani?
Jina lake akiitwa Delila.
Samson. Samson. Nataka uangalie hila za shetani zilivyo.
Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia.
Hao wakuu wa Filisti wakamwendea nani? Wakamwendea Delila. Wakamwambia,
mbembeleze upate kujua,
mbembeleze
upate kujua asili ya nguvu zake nyingi,
upate kujua asili ya nguvu zake,
na jinsi tutakavyoweza kumshinda,
na namna gani tutakavyoweza kumshinda,
tupate kumfunga na kumtesa,
tupate kuweza kumfunga na kisha kumaliza kuleta mateso juu yake.
Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Na sisi tutakupa maelfu ya pesa, utakuwa tajiri. Maana ndivyo shetani anavyodanganya.
Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi,
Delila akamwambia Samson, hebu nieleze tafsiri, nieleze kwa nini asili ya nguvu zako ni nini,
na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
na kwa jinsi ambavyo unavyoweza kufungwa alafu uteswe.
Basi Samsoni akamwambia,
Samson akamwambia,
wakinifunga kwa kamba mbichi saba,
wakinifunga kwa kamba mbichi zilizo saba ambazo hazijakauka bado,
ambazo hazijakauka bado, hapo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu wenzangu.
Ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi saba
Wakaleta kamba sawa sawa zilizokauka
zilizokauka, naye akamfunga nazo.
walizomfunga nazo.
Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea.
Alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea.
Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Samson, wanakuijia Wafilisti, wanakuijia Samson.
Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto.
Akazikata zile kamba. Hebu nenda 14 mstari wa 15.
Mstari wa 14, 15.
5, 15. Ndio.
Basi mwanamke akamwambia,
Basi yule mwanamke akamwambia Samson,
wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
wawezaje kusema na kupenda na moyo wako uko mbali, hauko pamoja na mimi?
Umenidhihaki mara hizi tatu,
Umenidhihaki mara tatu, unaniambia wala hukuniambia siri za nguvu zako ni nini.
wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumwambia, Samsoni akazimia. Kumbe watu wanakufaga. Anamwambiaga nini, wanamwambiaga nini wakina dada wale? Nimekufa, nimefanya nini? Na huenda waliangalia hili andiko hili. Na sasa naanza kugundua sasa. Kumbe Samson alikufa.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Akamwambia yote yaliyoko wapi? Yaani mtu akisha kufa kiroho anaanza kufanya nini? Kutoa yote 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 yote.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe,
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu,
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
mimi nimekuwa mtu wa Mungu, mnadhiri wa Mungu
tangu tumboni mwa mama yangu, Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka,
toka tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka zote, nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine.
nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake,
Amemwambia yote yaliyoko ndani ya moyo wake,
akatuma mtu akawaite wakuu wa Wafilisti,
akawatuma watu wakuu wa Wafilisti waje, akamwambia,
akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake.
njooni mara hii, yote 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 ya moyoni mwake.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao,
Ndio wakamchukua Samson mikononi mwao,
naye akamlaza usingizi magotini pake
akamlaza usingizi mzuri kwenye mapaja yake,
Kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake.
akamnyoa nywele zake vizuri Samson, vile vishungi saba, yani namba saba ya Mungu, roho saba za Mungu
Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
zikamtoka.
Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia.
Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakuijia sasa Samson.
Akaamka katika usingizi wake,
Alipoamka katika usingizi wake,
akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
nitakwenda kama siku zingine na nguvu zangu na kujinyosha.
na kujinyosha, Lakini hakujua ya kwamba Bwana amemwacha.
Hakujua ya kwamba Bwana amekwisha kumwacha.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho,
Wafilisti wakamkamata, wakamtoboa toboa macho asione tena, na kisha wakawa kipofu, wakambeba mpaka wakaenda naye Gaza,
wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba,
wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Alikuwa akisaga ngano Maana Biblia inasema mtasaga masawe. Bwana we, neno la Mungu anasema kwamba mtasaga nini? Meno. Ha? Siku ile mtalia na kusaga meno. Samson alikwenda kusaga ngano, macho hana, amekuwa kipofu, nguvu hana, kila anapoinuka hakuna. Lazima umjue shetani na hila zake, shetani na mawazo yake mabaya. Anawaza nini baba kwa ajili yako? Anawaza nini kwa ajili yako mpendwa? Anawaza nini kwa ajili ya heshima ulionayo? Anawaza nini kwa ajili ya maisha yako mazuri ulionayo? Kuna watu walikuwa na maisha mazuri, lakini walipomkubalia shetani na mawazo yao mabaya, mawazo yake mabaya, walirudi wakafilisika. Wengine walikuwa wahubiri wazuri, waliposikiliza mawazo ya shetani, leo hawana kipawa wala huduma wala karama, vimekwisha. Wengine walikuwa ni viongozi wazuri, lakini leo wamekwisha. Hivyo nataka kukuambia mpendwa, kanisa la Bwana, wewe mtu wa Mungu, mama, binti au kijana, ukileta mchezo na shetani atakumaliza. Unapaswa ujue hila zake. Sio mtu anakuja anakuambia unajua nimekufa mpaka nimezimia, unakwenda kuzini, umekwisha. Wengine viofa vidogo vidogo tu, wengine Coca-Cola tu, Coca-Cola tu, pamoja na nini na chips tu, zinakuangusha mpendwa. Unaacha mambo ya faida ya Mungu, unaacha kazi ya Bwana. Watu wanakwenda wanajiingiza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Acha. Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia tuingie katika ufalme wa nani? Wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Mawazo ya Bwana anatuwazia yaliyo mema. Sikiliza mawazo ya mwanadamu. Hayo yalikuwa ni ya shetani, anavyowaza juu ya shetani, juu ya wanadamu. Tuangalie mawazo ya nani? Ya mwanadamu. Hebu Warumi sura ya pili, Warumi sura ya pili mstari wa 15 hadi 16. Tuangalie mawazo ya mwanadamu.
Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao.
Hao wanatakiwa waonyeshe nini? Kazi za nini?
Torati iliyoandikwa
Za Torati zilizoandikwa katika nini? Mioyo yao.
mioyoni mwao. Dhamiri yao ikiwashuhudia, na mawazo yao
Dhamiri yao ikiwashuhudia, na mawazo yao
yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea
yenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki
katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Kwa Kristo Yesu. Sikiliza mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu. Hebu nataka uelewe juu ya neno hili la Mungu. Umjue Mungu. Mwanadamu unawaza nini? Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona habari za mwanadamu, habari za sheria na torati au sheria ya Mungu ambayo Mungu amewapa wanadamu, ameiweka ndani ya mwanadamu. Anataka umjue. Lakini huyu mwanadamu tunaona katika maisha yake ana mambo mawili. Ana siri ndani ya moyo wake. Aidha akifanya vizuri kwa Mungu, moyo wake utakwenda mbele za Bwana. Na kama atafanya yaliyo mabaya, moyo wake utaelekea kwenda katika mahali pabaya. Haya, Mtume Paulo anaeleza wazi ya kwamba mwanadamu, najua ya kwamba unayo mawazo ndani ya moyo wako.
Mawazo yako yanaweza kuwa mema na mawazo yako yanaweza kuwa mabaya, lakini amua leo uweze kufanya yaliyo mazuri. Mtu mmoja anaitwa Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu, mawazo yangu ni kumtumikia nani? Kumtumikia Bwana. Mawazo yangu ni kumtumikia Bwana. Je, unawaza nini wewe? Mwana kwaya unawaza nini? Mwana CGM unawaza nini? Mwana WWI, mwana WWI unawaza nini mama? Kumwangusha Kristo au kumwinua Kristo? Unawaza kuyafanya mapenzi ya Bwana au kutokuyafanya mapenzi ya Bwana? Lakini nakushauri ni vema mawazo yako yaweze kuendana kuifanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Tuangalie mstari huu katika Biblia. Luka sura ya 9 mstari wa 46 hadi 47. Luka, tuone jinsi ambavyo Kristo anavyotuangalia. 9:46 mpaka 47.
Wakaanza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao.
Mawazo ya mwanadamu.
Naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao,
Alipotambua mawazo ya mioyo yao,
alitoa mtoto mdogo,
akamchukua mtoto mdogo, akaleta akamweka karibu pamoja nao, akawaambia,
akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu,
yoyote atakayempokea mtoto kama huyu ananipokea mimi,
anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi
na yoyote atakayenipokea mimi
ampokee yeye aliyenituma.
anampokea yule ambaye aliyenituma, yani Mungu Baba.
Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa.
Aliye mdogo miongoni mwenu huyo ndiye mkubwa. Mawazo yalikuwa ni nani atakayekuwa mkubwa? Nani atakayekuwa mkubwa? Nani atakayekuwa tajiri? Nani atakuwa hivi na hivi? Watu wamejaa mawazo katika mioyo yao, wanawaza hili, wanawaza. Hata wakati mwingine katika huduma watu wamekuwa wakigongana gongana, na wengine kuoneana wivu, na wengine hata kufanyana mambo yaliyo mabaya. Kwamba nani? Nataka kukwambia mpendwa, ya kwamba usione wivu kwa mwenzako katika huduma yake ikiwa imepanda. Mtumikie Bwana. Mawazo yako yaweke kwa nani? Kwa Yesu. Yesu atakuinua. Yesu atakubariki. Yesu atakutoa mahali pale ulipo. Katika huduma yako itainuka. Lakini usiwaze kwamba mkubwa sio mdogo. Hayo mawazo ni potofu. Yesu alipojua ya kwamba wanawaza nani aliye mkubwa, akachukua katoto kadogo kadogo kabisa, akakaweka miguuni hapa, akasema, angalieni, anayetaka kuwa mkubwa atakiwa awe kama huyu mtoto mdogo. Bwana apewe sifa. Mtoto mdogo hawezi, haelewi anachojua ya kwamba naye. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Atakiwa mtu wa Mungu upate kumjua Mungu wa kweli. Tumalizie na Zaburi 99 mstari wa 11. Anzia hapo. Ndio? Haipo. Naam? Haipo. Zaburi 90 na ngapi? Na 4? 11 nasemaje? Zaburi ya 94 mstari wa 11.
Bwana anajua mawazo ya mwanadamu,
Bwana anajua mawazo ya mtu, ya kwamba ni batili.
ya kuwa ni ubatili. Ee Bwana, heri mtu yule amwadibuye na kumfundisha kwa sheria yako.
Ee Bwana, heri yule mtu ambaye anamwadhibu na kumjua nini?
Umwabudie na kumfundisha kwa sheria yako.
Kwa sheria yake. Anayemwabudu na kumfundisha sheria za nani? Sheria ya Mungu.
Upate kumstarehesha siku za mabaya,
Ili upate kuweza kumstarehesha siku za nini? Za mabaya.
hata asiye haki atakapochimbiwa shimo,
Hata yule ambaye si haki apate kufanya nini?
atakapochimbiwa shimo.
Atakapochimbiwa shimo jehanamu. Maana wabaya wana mawazo ya kufanya yaliyo mabaya, lakini mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ana mawazo yaliyo mema ya kumtumikia Bwana. Mwenye mawazo mema ya kumtumikia Bwana, huyo ataingia katika ufalme wa mbinguni. Maana Mungu ameandaa ufalme wa mbinguni kwa watu wenye mawazo mazuri. Sio leo unaambiwa wazo la kujenga nyumba ya Mungu alafu unajikunja. Subiri. Maana pale ulipoweka hazina yako ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Wewe unategemea ya mbinguni, lakini mawazo yako uliyoyapanda ni mawazo ya kwenda wapi? Jehanamu. Umepanda mawazo yako ya kujificha jificha, ya kujikunja jikunja, unataka baraka, Mungu aachie baraka. Mungu hawezi kuachia baraka, badala yake unadanganywa na shetani na unakwenda kuishia mahali pabaya. Mawazo yako na mshahara wako utakwenda kupokea katika mahali pa mwisho pabaya pa jehanamu. Asubuhi ya leo au mchana wa leo, usijichimbie shimo. Hayo ni mawazo yako ya kutomkumbuka na kumtumikia Mungu wako. Unakwenda kujiishia mahali pabaya ambapo itakuwa ni milele na milele, na itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mithali 6 mstari wa 16. Mithali 6 na mstari wa 16.
Kuna vitu sita anavichukia Bwana.
Kuna vitu sita ambavyo Mungu anavichukia.
Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake.
Naam. Viko saba, na lasaisha pale anasema viko saba.
Macho ya kiburi,
Kwanza anasema macho ya kiburi.
ulimi wa uongo,
Mbili, Mungu anachukizwa na ulimi wa uongo.
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
Tatu, anachukizwa Mungu na mikono inayokwenda kumwaga damu isiyokuwa na hatia.
moyo uwazao mawazo mabaya,
Nne, anachukia moyo unaowaza mawazo yaliyo mabaya. Mungu anachukia.
miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu,
Tano, miguu ambayo inakimbilia kwenda kwenye maovu, maovu inakimbilia kwenye maovu. Chama cha wamama huji, chama cha wababa haupo, CGM haupo, kwenye kwaya haupo. Hiyo miguu yako inayokupeleka mironjo yako hiyo, iko siku utakuja kuiona. Maana Mungu amesema, anakuambia anachukia. Hiyo ilikuwa ya ngapi? Ya sita au ya saba? Haya, tuendelee. Ndio.
Shahidi wa uongo asemaye uongo,
Alafu shahidi wa uongo anayesimama anathibitisha kwamba ni kweli, jambo hili ni kweli, na kumbe sivyo hivyo, si la kweli, ni uongo. Mungu anamchukia Mkristo wa jinsi hiyo.
naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Kuna mtu ambaye yupo kanisani, kazi yake ni kupanda fitina. Anakwenda kwa huyu ndumila kuwili anagonga, anakwenda kwa huyu ndumila kuwili anagonga, anakwenda kwa huyu anagonga, anakwenda kwa huyu anagonga, analeta mbegu za fitina ndani ya kanisa na wamo. Acheni tabia hiyo, utakwenda kuishia mahali pabaya, unajichimbia shimo la kwenda jehanamu. Kwa nini wagombanisha watu? Kwa nini? Na nyinyi wanaume wavulana, gonganisha wasichana. Unakwenda kwa huyu ili kuchumbia, unajua nataka mimi kukuoa. Halafu na baada unakwenda unazunguka huyu. Halafu maneno yanakutana. Hao watu nakwenda kuwagonganisha. Kuna watu wameua roho za watu hapa. Kama umempenda fulani, si useme nimempenda huyo na nataka kumuoa, njoo useme. Mbona kuna wengine hapa tumefungisha ndoa zao safi tu. Tumekula na wali hapa. Acha tabia hiyo. Hayo ni mawazo ya kishetani. Mawazo ya ibilisi. Kuna mambo saba ambayo ni chukizo kwa Mungu. Jitenge nayo.
Jitenge na hayo mambo saba. Kama unataka kwenda kwenye uzima wa milele na unataka Mungu akubariki katika maisha yako, jitenge na mambo hayo saba. Chukizo kwa Mungu. Naishia hapo katika siku ya leo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, uyatambue mawazo ya shetani na uyatambue mawazo ya Mungu wako, na uelewe mawazo yako yanakupeleka wapi. Yanakupeleka mahali pazuri au mahali pabaya. Uyaelewe. Na ukisha kuelewa, weka msimamo. Kama unataka uzima wa milele, weka msimamo. Mawazo yako, nisimame na msimamo upi? Katika wengine wamesimama katika mawazo ya Mungu, hawatoki kwenye mawazo ya nani? Ya Mungu. Wanatembea na Mungu, wanatembea na neno la Mungu, wanatembea. Lakini wale ambao wamekwenda katika njia zilizo mbaya, wamekwenda kwenye mawazo ya kishetani, walipotea. Wakina Samson walipotea na wengine wengi walipotea, waliangamia, na wakifikiria kwamba Mungu yuko pamoja nao, kumbe Mungu amekwisha kuwaacha. Mgeukie Mungu, acha mawazo hayo mabaya, mrudie Mungu. Tengeneza mambo yako kabla ya Kristo hajaja. Roho ya Yezebeli inafanya kazi, inawafanya watu waende kuishia mahali pabaya. Na Mungu anasema nimewambia atubu, lakini hataki kutubu. Hivi una moyo wa namna gani mpendwa? Kwa nini usitubu ukarudi ukatengeneza mambo yako? Adamu aliumbwa vizuri na Hawa waliumbwa vizuri, lakini hila za shetani zilikuja akawaondoa, shetani akawaondoa, wakapata mateso na shida. Walikuwa ni watu wa kukaa kwenye bustani wanakula tu. Usipomsikiliza Mungu, usiposikiliza mawazo ya Mungu, hakika hata kwenye ushirika huu utaondoka na utakwenda kuishia mahali pabaya. Tusimame. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
najua Bwana, unatengeneza njia,
najua unatengeneza,
unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
najua